Mashabiki wa Simba mpaka asubuhi hii, mtazamaji, hawaamini kama tayari jana walilala na viatu ama walilala mapema baada ya kuchakazwa bao 4-0 aka 4G kule nchini Afrika Kusini na timu ya Kaiza Chiefs, au sio bana? Na of course hii ilikuwa ni game ya kwanza ya mashindano ya robo finali ya klabu bingwa Afrika, ambapo Simba walipata nafasi nzuri sana ya kushinda zile game za awali, lakini pia baada ya kushinda zile game za awali wakiingia katika hatua ya makundi, pia wakaongoza kundi lao, yes, wakiwa na pointi zaidi hata ya Al Ahly ambao walikuwa wamepangiwa kwenye kundi moja. So katika draw ambayo ilichezeshwa kama wiki mbili tatu zilizopita walipangiwa na Kaiza Chiefs, ambapo game ya kwanza imefanyika jana kule nchini Afrika Kusini na Simba wameondoka wakiwa na goli wakiwa wamefungwa goli 4-0. Sasa kuna maneno mengi sana yamesemwa na mmoja kati ya wachambuzi mahiri Tanzania, Dickson Mpilipili, alipata nafasi pia kuandika kupitia Instagram page yake. Yeye ameandika Simba maji yamezidi unga, akaandika Simba wameuawa na ubora wa wachezaji wa Kaizer ni mkubwa mno ukilinganisha na ubora wa wachezaji wa Simba. Tazama soko la kuwapata wachezaji. Simba wanachukua wachezaji daraja la tatu au la pili kutoka ukanda kusini mwa Afrika. Kaizer wanachukua wachezaji wa daraja la pili au la tatu kutoka Ulaya na Amerika Kusini. Hii inakuonyesha ubora wa wachezaji wa Kaizer ni mkubwa sana tofauti na wachezaji wa Simba. Pili, sote tukubaliane kuwa Simba kumaliza nafasi ya kwanza katika kundi mbele ya Al Ahly lilikuwa ni suala la ngekewa, hivyo walitakiwa kuwapa heshima kimbinu. Yes, Gomez alikuwa bora sana katika kuanza na mfumo wa 4-2-3-1, wachezaji wawili wakabaji eneo la kati, lakini hawakumpa alichokuwa anakusudia. Timu haikucheza kwa tahadhari. Ukiona timu inamiliki mpira kwa asilimia 70 plus na inafungwa mabao 4, tafsiri yake haikuwa vizuri katika kujilinda kwa ujumla, yani collectively, au sio? Lakini pia kulikuwa na makosa mengi ya mchezaji mmoja mmoja. Dickson Pilipili akaendelea kuandika, mara ya mwisho Simba kucheza mchezo wa kimashindano ilikuwa Mei Mosi dhidi ya Kagera. Hii ina maana kuwa Simba wamekaa siku 14 bila kucheza mchezo wote wa kimashindano. Halafu walikuwa wanakutana na Kaizer ambayo imecheza mechi mbili ndani ya siku 7. Hii ni tatizo lililowaua Simba. Mtazame Kapombe, Shabalala, Chama, Mugalu, Bwalya walionekana wamekosa unyumbulifu. Ulikuwa huoni wakicheza kwa kasi. Gomez alijaribu kumuingiza Dilunga, lakini naye alikuwa na mapungufu yale yale. Sio Dilunga yule tuliyemzoea. Nafikiri mechi ilihitaji zaidi kasi ya Morrison na Miquissone kwa pamoja pale mbele. Yes, ni ngumu kukubali, lakini ukweli ni kuwa Kaizer mbovu katika ligi yao huwezi kulinganisha na Simba bora katika ligi ya VPL. Katika VPL na PSL ni kama pairs, na ameandika mchambuzi Dickson Mpilipili kupitia Instagram account yake. So kumekuwa kuna maneno mengi na kumekuwa kuna maoni mengi sana ya wachambuzi mbalimbali kupitia Instagram account zao, kupitia mitandao yao mbalimbali wakijaribu kuizungumzia hii game. So kazi kubwa kwa Simba sasa hivi ni kupindua meza kwenye game ya pili kati yao pamoja na Kaiza Chiefs, na of course wenyewe watakuwa wenyeji Dar es Salaam pale kwenye dimba la Mkapa, na ile slogan yake na ile slogan yao ya kwamba kwa Mkapa hawatoki, tunataka tuone namna ambavyo wanaweza kupindua matokeo kwa kuwafunga Kaiza Chiefs kwa goli 5-0, kwa sababu ili Simba aweze kwenda nusu finali klabu bingwa Afrika inabidi awafunge Kaiza Chiefs goli 5-0. Mtazamaji, unadhani hili linawezekana? Acha komenti yako hapo chini, lakini pia sio mbaya kama umecheki ile game ya jana kati ya Simba na Kaiza Chiefs, weka maoni yako ama mtazamo wako hapo chini kwenye sehemu ya comment, na mimi nitapita na comment zako, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapa kwenye hii YouTube channel ya NYUKI Media.